Hatutarudi nyuma kuona kwamba kuna mahali ambapo watu wanastahili kupata wanachotakiwa kupata, alafu kuna mtumishi ambaye anafanya kinyume chake. Hizi fedha zinatokana na kodi za wananchi, na wananchi ili waendelee kulipa kodi lazima wajiridhishe na mambo yanayofanyika. Sisi tuwe mabalozi kuonyesha hayo yanayofanyika. Lakini lingine, ninyi ambao mmepata nafasi ya kufanya kazi huko mnakofanya, lazima kila wakati ujihoji, hivi wewe una umuhimu gani kuliko yule ambaye ameachwa? Usifikiri kwamba umepewa ofisi ni mahali pa kutesa wengine, ni fimbo ya kuchapa wengine. Tenda haki na kwa wakati unaostahili kutenda haki. Hapa tumesikia mtafaruku wa wilaya ya Mwanga kwamba alikuweko mtu ambaye baadaye alijibadilika akasahau kwamba yeye ni mkurugenzi, akafikiri kama alishushwa kama kamungu kadogo, kafanye yale ambayo anakusudia yeye, ambayo hayana maslahi na wananchi aliyokuwa anawasimamia. Hatuwezi kukubali na kuona fedha zinazotokana na kodi za wananchi zinatumika ovyo. Haiwezekani. Haiwezekani wewe mahali ulipo ukafikiria wewe ni muhimu kuliko wengine. Haiwezekani mahali ulipo kwamba wewe huwezi kupata ushauri kutoka kwa mtu mwingine. Hapo ulipo ukubali pia kupata ushauri kwa wengine. Kukamata mali za mkandarasi, anataka kukulipa faini ambayo unampa na wewe hutaki. Wewe uko tayari kwenda mahakamani. Ulitaka ulipwe shilingi 20,000, mwishoni anakushtaki unaenda kumlipa shilingi milioni 33. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro hakitakuwa tayari kuona fedha za wananchi zinatumika vinginevyo. Kwa misingi hiyo, tamko la kikao hiki, naomba wajumbe tukubaliane kwamba maamuzi yaliyofanywa na aliyekuwa mkurugenzi wa Mwanga yalikuwa batili na yalikuwa ni mambo ya kibinafsi, sio mambo ya kiutumishi wala sio mambo ya kimamlaka. Ameingizia serikali hasara, na sisi hatuko tayari kuona serikali inaingiziwa hasara kwa mambo ambayo hayafai. Tukubali yale magari yaliyokamatwa yaachiwe na ujenzi uendelee. Kama chama tumetamka hivyo na tuko tayari kuhakikisha haya yanayofanyika ya kizembe hatutakuwa tayari. Tufanye kazi kwa pamoja, tuheshimu nafasi ya kila mtu aliyepewa na aitumikie kwa nafasi hiyo, sio kwa ujuaji, sio kwa ubinafsi, sio kwa matakwa yake. Afanye kazi ile aliyotumwa kufanya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.